Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tukae katika uwepo wa Mungu. Karibu tukae katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutupa neema hii ya kusimama kwenye zamu hii kwa huruma kabisa. Nikushukuru wewe ambaye umepata kibali cha kufika kwenye semina hii kwa siku ya leo ya tano. Mungu wa mbinguni akubariki. Sema amina. Somo ambalo linatuongoza kwenye juma hili na wiki hii ni kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ule wa 23, 16 na 17. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 23 mstari ule wa 16 na ule wa 17. Nami naomba kusoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Kisha Yehoyada akafanya agano yeye na watu wote na mfalme kwamba watakuwa watu wa Bwana. Na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunjavunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Amen. Bwana asifiwe. Wale waliokuwepo siku ya jana tulizungumza kuhusiana na habari ya aina za maagano, tukikumbusha kuhusiana na habari ya agano la mauti, agano la uzima na agano la kurithi. Haleluya. Agano la urithi, agano la mauti, lakini pia kuhusiana na habari ya agano la uzima. Na siku ya leo tutatafakari jambo dogo kwa uchache kuhusiana na vitu au alama zilizobeba agano la Mungu ama la mauti ama la urithi. Vitu au alama zilizobeba agano la Mungu ama la mauti au la urithi. Kwa wale wanaoandika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 4, Samueli wa kwanza mlango ule wa 4, mstari ule wa 3 na ule wa 4. Samueli wa kwanza mlango ule wa 4, mstari ule wa 3 na wa 4.
Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Katika jina la Yesu ninasoma.
Amen.
Katika jina la Yesu ninasoma. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu wakaenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tukizungumza kuhusiana na alama ama vitu ambavyo vimebeba agano la Mungu ama la miungu ama la urithi. Tutasoma habari kadhaa ambazo zitatuelekeza, zitatukumbusha kuhusiana na mambo fulani. Na mimi nataka nikukumbushe, nikuambie, agano lolote ambalo mtu ameingia, kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa na agano. Kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa na agano. Kwa sababu ili agano lifanyike, lazima, kama tulivyozungumza tangu mwanzo, lazima awepo wadhamini, lazima kuwepo madhabahu, na lazima awepo muhusika. Haleluya. Kwa hiyo agano lolote limebeba alama. Agano lolote uliloingia limebeba vitu ambavyo vimeambatanishwa na lile agano. Hakuna agano lolote ambalo halina vitu vyake. Kila agano limebeba vitu vyake, lina vitu. Liwe la Mungu, liwe la mauti, liwe la kijamii, liwe umerithi, liwe ni la Mungu aliye hai, ama liwe ni la mauti, lazima lina vitu vyake. Mwambie mwenzako vitu vyake. Sasa leo tuliposoma hapa kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza mlango wa 4, anasema hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Sikiliza, Waisraeli walipigwa kwa sababu hawakuwa na sanduku la agano wakati wameenda vitani. Sema sanduku la agano. Hawakuwa nalo. Ndiyo maana Biblia inasema katika mstari ule wa 4, basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Aha. Kwa hiyo baada ya kupigwa wanakumbuka kwamba oh, hatujapigwa bure, ni kwa sababu hatujaambatana na sanduku la agano la nani? La Mungu. Haleluya. Haleluya. Ukienda mahali popote, utakapokuwa kokote, hakikisha huna vya Mungu pale ulipo. Ukibeba vya miungu utateseka. Chukua vya Mungu wakati unapoenda kwa Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkienda njiani msichukue kitu chochote. Sio kwamba wasibebe kitu chochote. Inawezekana katika hivyo watakavyotaka kuvichukua vina maagano. Sema maagano. Na hii mtumishi atakubaliana na mimi, Mwinjilisti Switi. Sio kila sadaka ni ya kupokea. Sio kila sadaka. Nyie si mnatoa sadaka wapendwa? Haleluya. Sisemi kwamba tutaikataa. Ibo kwa jakulo je. Tanaki we kula uone, zingine zikija ni za moto utazipokea, lakini zipeleke pale Mungu anakotaka upeleke. Sio ya kwako ya kula. Ukila umebeba, umekula na kile alichokuleta. Kwa sababu ujui katika kile kitu ama ile alama aliyoitoa imebeba roho ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wana wa Israeli wanakumbuka kwamba tumepigwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha sanduku la Mungu. Sikiliza, sio kwamba Mungu hakuwa nao, Mungu alikuwa nao, lakini Mungu aliwapa alama. Sema alama. Aliwapa alama, wakaiacha. Wakaiacha. Sikiliza, Israeli walikumbuka sanduku la Mungu, sanduku la agano la Mungu. Na watu wengi mapigo yameachiliwa kwao kwa sababu hawaelewi ni kwa nini. Kumbe ni kwa sababu ya kumchanganya Mungu kwenye agano alilonalo na maagano na vitu vya maagano mengine. Sikiliza, kama ulipata utajiri kwa waganga, hakikisha unapompokea Yesu rudisha, ama Mungu akupe hekima ya kuvikomboa kwa gharama. Haleluya. Haleluya. La sivyo vitaondoka taratibu, vitapuputika taratibu, kwa sababu sio vitu ambavyo Mungu alivitaka viwe kwako, lakini shetani alivipandikiza kwako na wewe ukafikiri kwamba ni vya kwako. Sasa wakati ambapo unafikiri ni vya kwako, ukastarehe, ukala, ukanywa. Sikiliza, Biblia inasema yuko bwana mmoja ambaye alifanya kazi, alikalima mashamba akapata mali nyingi. Alafu Biblia inasema yule bwana akatengeneza vienge. Alipoona kwamba havitoshi akavunja na vingine, akatengeneza na vingine zaidi. Sema zaidi. Huo mwaka ulitema mahindi ya kutosha na maharage na vyakula vya kutosha. Sikiliza, akasema ero yangu tulia ule uu. Alafu Biblia inasemaje? Mpumbavu wewe, roho usiku wa leo tunaitaka nini? Kwa sababu umefikiri kwamba vile vitu ni vya kwako. Sio vya kwako, hivyo vitu ni vya Mungu amekupa. Wewe ni wakili wake tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe hata Mungu akikupa vitu vyake amekupa wewe kuwa wakili tu. Mwinjilisti mmoja akawa ananiambia, unaona hii gari nilionayo sio ya kwangu. Haleluya. Sio ya nani? Sio ya kwangu. Na imeandikwa jina lake, nasema sio ya kwangu kwa sababu Mwenye nayo ni nani? Ni Mungu. Wewe ukipata tu basikeli tunapata shida. Ni ukipata pikipiki hatulali. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sikiliza, mstari ule wa 8 anasema ole wetu. Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 anasema ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Hawa wanaozungumza ni watu gani? Ni Wafilisti. Anasema hawa ndio miungu waliopiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti, msije mkao watumwa wa Ibrania. Sikiliza, hawa wanapozungumza wanazungumza baada ya Waisraeli kuchukua sanduku la agano, na walipochukua sanduku la agano ghafla wakaanza kushangilia. Sema kushangilia. Wakaanza kushangilia. Na sanduku, mstari ule wa 5 anasema na sanduku la agano lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sanduku la agano la Bwana liko katikati yao. Haleluya. Haleluya. Shangwe zikaanza, shangwe zikaanza. Hapa sanduku la Bwana linaposhuka hapa Gezaulole, pap, wale watu wote ambao walikuwa wanaongojea ule wokovu wa Bwana wanashangilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliye hai anaingia kuwapigania dhidi ya Wafilisti. Na ndicho tunachotaka hapa leo hii, kwamba agano la uzima la Mungu ukubali na vitu vyako vyote vikae ndani ya Mungu mwenye agano la uzima na uhai. Kwa sababu Mungu mwenye agano la uzima na uhai, unapomkubali yeye na vitu vyako vyote vinakuwa na uzima. Unajua kuna watu ambao wana vitu lakini hawana amani. Sema hawana amani. Kwani mbongo ni uongo? Vitu unavyo lakini huna nini? Huna amani. Na jana tulikumbushwa kwamba agano la uzima linaleta nini? Sema amani. Inaleta amani. Kwa hiyo vitu ulivyo navyo kama havileti amani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Samueli wa kwanza mlango ule wa 5. Sikiliza. Samueli wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa kwanza na ule wa 5 anasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Sikiliza, wana wa Israeli walipigwa na Wamisri. Sema walipigwa. Walipopigwa wakanyang'anywa nini? Sema sanduku la agano. Wakanyang'anywa sanduku la agano, wakapigwa, wakanyang'anywa. Sikiliza, vitu vya Mungu havichangamani na vya shetani kamwe. Watu wa Mungu hawachangamani na washetani. Ukiingia wanatambua. Sikiliza, wachungaji na wainjilisti sio wanaheshimika. Na ukikuta mahali wanazungumza habari mbovu mbovu, mchungaji akiingia hapa ama mwinjilisti wanafanya nini? Wanatulia, wanasema ngoja kwanza, hali ya hewa imefanya nini? Imebadilika. Sikiliza, sio hali ya hewa imebadilika. Lile alilonalo yeye ni tofauti na lile walilonalo wao. Sikiliza, sio kila kikao ukiingia wakukubali tu. Heri mtu yule asienda katika njia za wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mzaha. Agano gani umelibeba? Hili ukiingia mahali hivi linakutambulisha pap. Unasema huyu mtu sio kawaida kwa sababu ya vile vitu alivyofanya nini. Lakini ukiona kila mahali ukienda unanasa, jiulize agano lako ni la namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na usione kwamba umepangwa kwenye kazi mahali, saa hiyo hiyo wameanza kukuchukia. Sio kila mtu anatakiwa kupende, na sio lazima uchukiwe. Haleluya. Sio lazima ufanye nini? Sio lazima uchukiwe, na sio lazima kila mtu akupende. Kutokana na nini? Kutokana na aina ya hivi. Wewe umeingia agano na mume wako, si ndio? Ni mama huko hapa, ni binti huko hapa, umeingia agano, ni kila mtu atakupenda tena? Eh? Lakini ukiwa kabla huna agano, anyone, mtu yoyote anaweza akafanya nini?
Kwa sababu anategemea kuna kitu fulani kiko mbele. Lakini ukishaweka agano namna hii, sema alama. Kuna watu ambao hawapendi kuvaa alama zao. Walioolewa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hamtaki? Kwa nini hamtaki alama ya agano? Hawaitaki. Alafu sikiliza, kuna watu wengine wanavaa pete ambazo hawajavikwa. Anajivika alama ambayo hajavikwa. Katika ulimwengu wa kiroho ameshaingia kwenye agano. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kimwili anasumbuka, kuna kitu kinamwambia bado. Ndio maana hata ukimhubiria namna gani, na nimekutana nao wengi tu, nikawaambia toa hiyo, hujui ni agano umeingia tena ukatubie, lakini haelewi. Ndio mtindo, sema fashion. Sema fashion. Hivi fashion ya Yesu na hii ya kwenda na fashion ya saa hii, ipi bora? Nenda na ya Yesu uishi upate uzima, kwa sababu ukiingia kwenye la shetani, ukaingia kwenye ishara zake, ukaingia kwenye alama zake, nataka nikuambie utafungwa fungwa, utafungwa, utafungwa. Halafu siku ya kufunguliwa tunatafuta ni wapi kifungo kilianza kuingia, hatujui, kwa sababu Isaya anasema vifungo vimefanya nini? Vimekazwa. Na dakika ni za mwisho. Sikiliza, Wafilisti wakaiba, wakachukua, wakawapiga Waisraeli, wakabeba sanduku la agano. Wakalichukua sanduku la Mungu, wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Sema Dagoni. Dagoni huyu ni miungu yao ya kuchonga. Sikiliza, ile miungu ya kuchonga ni alama. Ni nini? Muulize mwenzako kule nyumbani kuna Dagoni. Kwa sababu ile ni nini? Ni alama. Anaposema wakamweka karibu na Dagoni, maana yake huyu Dagoni wanayemzungumzia ni mungu wa kuchonga aliyewekwa wapi? Nyumbani. Sasa kuna watu wana vimiungu vyao wameviweka nyumbani. Sijui ni cha namna gani, inawezekana ni kapembe wamekatundika pale na kadhalika. Nyumba nyingi hazina misalaba. Kwa nini? Kwa sababu kuna miungu yao wameitundika mahali. Ukipeleka msalaba wa jumuiya, wewe unafikiri kwa nini watu hawataki msalaba wa jumuiya? Hawautaki kwa sababu msalaba ni ishara ya ushindi. Haleluya. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema kwa sababu neno la msalaba kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya nani? Lakini kwenu wale wasiookolewa kwao ni upuuzi. Kwa hiyo msalaba unapokuja kwetu unaleta amani, unaleta amani, unaleta uhai, unaleta amani, unaleta uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, walichokifanya wale Wafilisti, wakalichukua ile sanduku wakaliweka karibu na Dagoni. Biblia inasema na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, na kumbe Dagoni ameanguka chini kifurifuri mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Yaani wameamka siku ya pili wakakuta Dagoni imefanya nini? Imeanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenye agano la uzima amekuja akabatilisha lile agano la mauti, akasimamisha agano lake. Lile la miungu likafanya nini? Na ni tabia ya Mungu. Mahali popote Mungu anapoingia anaangusha lile la mwovu, yeye anatawala, kwa sababu Mungu ndiye mtawala. Anataka tu umkubali. Ndio maana katika Ufunuo anasema tazama nabisha hodi, tazama nabisha hodi, kila atakayefungua nitaingia nitakaa kwake, kila atakayefungua nitaingia nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kumbe Mungu anapoingia kwenye familia ya mtu, anapoingia kwenye maisha yako, anachotaka kile cha uovu kiondoke ili yeye atawale.
Ukimuingiza kisawasawa kwenye maisha yako, ananyamazisha yale ya miungu, wala hayataki kuambiwa, yanatii. Kuna vitu kwenye maisha yako vinapaswa kuamriwa, sio kuomba. Sio kila kitu ni cha kuomba, ni kuamriwa. Ondoka, ondoka. Na vinafanya nini? Sasa tatizo ni kwamba wewe unamtaka Yesu na irizi umevaa. Utapona namna gani? Unamtaka Yesu na kule nyumbani kuna mambo ambayo umeyachimbia kwenye familia yako, kuna mambo ambayo yako umeyatundika kule ndani, kuna maagano umeingia, yatoe. Na wengine wanafuga na fisi, na wengine wanafuga na majoka, na wengine wanafuga na vingine na warumu. Haleluya, haleluya. Sasa huyu Yesu ataingiaje hapo kama wewe bado umeendelea kuyafuga? Anasema yaache kwanza. Mtu akitaka kunifuata mimi ajitwike msalaba, afanye nini? Sikiliza, msalaba tafsiri yake ni mateso, kwamba ukubali kuacha vya dunia vyote, alafu ukubali agano la Mungu. Na vitu vya Mungu siku zote huwa haviji kawaida kawaida. Ndio maana kwenye Wathesalonika akasema asiyetaka kufanya kazi kula na asifanye nini? Yeah. Asile. Sasa utakulaje? Utakulaje? Sasa unasema mtumishi, huyu ndo ananipa hela ya maziwa ya mtoto. Hizi nguo nilizovaa hapa ni yeye amenunulia. Hili wigi nililovaa hapa ni yeye amenunulia. Hivi viatu nilivyovaa hapa ni yeye amenunulia. Zile nguo ni yeye amenunulia. Sasa tukikuangalia ni uzinzi kuanzia kwenye kichwa mpaka, halafu umekuja hapa mtumishi niombe. Oh, utaponaje? Na wakati hata ulivyovivaa tu hizo alama zinaendelea kukuvuta. Sikiliza, nataka nikuambie, umenunuliwa simu na aliyekuwa ndiye, sitaki kuambia ni nani, utamjua. Alafu mmeachana. Unamkumbuka nani? Utamkumbuka yeye, umkumbuki? Utamkumbuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile alama inakukumbusha, ina uhalali. Ina nini? Ina uhalali. Na ni tabia ya shetani, anawekeza vitu. Akishawekeza vitu kwako ili apate uhalali wa kuja kukuharasi, apate uhalali wa kuja kukutawala, apate mahali penye upenyo wa kupenyeza hapo agano lake, anakumbuka. Ndio maana kila mwenye ndoa ana pete. Hivi nikuulize, na mtumishi aliuliza mahali fulani, si umeolewa mama? Na una pete, si ndio? Hivi ukivua pete ndoa haipo ama ipo? Si ndio? Ipo, si ndio? Hivi jikuta mtoto wako amevaa pete yako. Inawezekana labda anachezea chezea tu, amekuta hapa akafanya nini? Si unashtuka? Unashtuka. Kwa sababu ile pete imebeba nini? Imebeba agano. Sasa kuna watu wamevaa vitu vya babu na babu, hawaogopi wala hawashtuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sikiliza, alama zote zilizobebwa ulizonazo kama zimeasilika katika roho ya mauti zitasimamia agano la mauti. Kama zimebeba agano la Mungu aliye hai zitasimamia agano la Mungu aliye hai. Au kama limebeba agano la urithi, uwe na hakika vivyo hivyo agano la urithi lina kibali kwa sababu ya alama ulionayo. Haleluya. Sikiliza, Wafilisti walipolibeba lile sanduku la Mungu, mstari wa 4 wanasema hata walipoamka kesho yake asubuhi, siku ya tatu. Siku ya ngapi? Na kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifudifudi Mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vikakatika, vipo vimelala kizingitini, Dagoni akisalia kimwili, akisalia kiwiliwili chake. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumba ya Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Haleluya. Kuna jiwe liko pale nyumbani. Kuna mawe yako pale nyumbani. Hao hili la babu, usiguse, usiguse. Utaharibu. Mwambie mwenzako utaharibu. Kuna vitu tumewekewa sheria kwamba hiki usiguse utafanya nini? Sikiliza, utaharibu kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu akiingilia mahala anaangusha Dagoni, wanaanguka wanasujudu mbele ya Mungu, alafu kile cha Mungu kinapata kibali. Ndio maana hata kazini akiingia mtu mwenye kibali na mwenye agano la Mungu, wale wengine wote unashangaa ghafla wanashushwa. Haijalishi ni cheo chao, haijalishi wamesoma mpaka wapi, haijalishi wamefanya kazi miaka mingapi. Mungu akikusimamisha namna hii, analiangalia agano lake, anakufanya kuwa mkuu kuliko wao. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mkubali Mungu, nafanya naye agano. Sikiliza, watu wengi wanamtaka Mungu wakiwa shule za msingi, wanasema mtumishi, muombee watoto wangu, wanatakiwa wafanye darasa la 7 mtihani. Alafu wakifika form 4, oh mtumishi waombee watoto wangu, wanatakiwa wafaulu form 4. Wakifika chuo, oh mtumishi waombee wako chuo kikuu. Akipata kazi, sema kazi. Hey, hey, hey. Sadaka ya kwanza ya malimbuko unapeleka wapi? Limbuko la kwanza unapeleka wapi? Wafundisheni watoto wenu. Wanatoa fungu la 10. Si tuliwaombea? Na Mungu amefanya, si ndio? Hata hilo fungu la 10 tu uongo. Hatukumbuki kuwakumbusha. E Bwana, Mungu amekufikisha hapo ulipofika. Toa sehemu ya 10 ili kulinda agano lako na Mungu alikokutoa. Sikiliza, wengine badala ya kutoa kwa Mungu aliye hai wanatoa kwa miungu. Kachunguze. Wanatoa kwa miungu. Na ukishamchanganya Mungu na miungu atakutandika tu, atakupiga mpaka ukumbuke ni wapi ulipoanguka. Na wengi kwa sababu ya aina ya maisha wanaoishi wala hawakumbuki. Wachache wanakufa mpaka kwenye hali hiyo, hawajui ni nini kimewaua. Kumbe ni kwa sababu gani? Kwa sababu walianza na agano la Mungu kuanzia utoto. Sasa wamefika kwenye mahali ambapo wamepata, wamemsahau Mungu. Sasa ukimsahau Mungu na yeye anakusahau. Anakupiga. Mungu mpaka akuletee neema yake, akukumbushe sasa, mwanangu hapa umetetereka. Haleluya. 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 Kwa hiyo fanya agano na Mungu kwa njia hiyo ya sadaka. Fanya agano na Mungu kwa kupatana naye. Sikiliza, hata mwaka huu lazima uwe na agano na Mungu. Iwe ni siku ama ni mwezi ama ni wiki. Weka agano na Mungu kwamba Mungu ninakuomba nisaidie katika hili, nisaidie katika hili. Utashangaa mambo yako yananyooka namna hii. Lakini kinyume chake, shetani atapata nafasi ya kukuingizia wewe agano hata kwa hila. Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu la agano wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagon. Na watu wengi tunakuja ibadani, tunapokea neno la Mungu vizuri. Tatizo ni kwamba tukifika kule nyumbani hatuziondoi madhabahu zilizotawala. Hata kama haujapata shida yoyote ambayo imekuonyesha kwamba kuna ishara hapa nimemilikiwa. Sikiliza, ukifika pale nyumbani siku kwa siku tamka kwamba ninabatilisha kama kuna agano lolote la urithi, kama kuna agano lolote la mauti lililosimama hapa, nalibatilisha kwa jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu wakiwa hapa kanisani ni waombaji wazuri mchungaji, lakini wakifika nyumbani wamenyongwa namna hii. Usiku wananyongwa, mchana wananyongwa, watoto wanateseka. Shida ni nini? Nyumbani kuna madhabahu ambayo inawapa uhalali na maagano yao yanawapa uhalali na alama walizoziweka pale zinawapa uhalali.
Kwa hiyo wakija wanaingia vizuri kwa sababu wana mlango wa kupita. Sikiliza. Mimi nimepanga mahali pa nimepanga nyumba ya kukaa kwa sababu ya huduma ninayoifanya hapo kwenye eneo nalokaa. Siku ya kwanza kuingia pale niliweka agano na Mungu, nikamwambia Mungu, hii sio njia ya wachawi. Hii sio nini? Hapa sio njia ya wachawi. Wasijaribu kupita hapa. Kwa sababu Mungu nina agano na wewe. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu, huwa anasikia. Wakijaribu kupita, kesho utakuta kuko ananyana nyinga. Ashabe kishomba. Nimesemaje? Utakutana na mauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweka ulinzi kwa wale waliobeba agano lake. Sikiliza, hata miaka yako itaongezeka. Kwa sababu Mungu analiangalia agano lake yeye na wewe. Haleluya. Kwa hiyo usishangae, na watu wengi walioweka agano na Mungu wanaishi miaka ya kutosha ya kushiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu kuna vitu ambavyo anavitaka bado kutoka kwake kwenye uzao wake. Ndio maana anasema utawaona wana wa wanao na kizazi chako kitaitwa kimebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie ujue kwamba Mungu anapoingia kwenye maisha yako anaangusha vile vya Dagoni. Sikiliza, soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 19. Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari ule wa 13 hata 16. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 19, 13, 16. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapiza kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajaribu, akawaambia, Yesu ninamjua na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Sema wa uchi na kujeruhiwa. Wamejeruhiwa kwa sababu gani? Kwa sababu bado wana vitu vya miungu, alafu wanaenda kumkemea mtu mwenye miungu kwa jina la Yesu. Achana navyo kwanza. Ukisha achana navyo ndipo mkatae shetani na kazi zake. Sijui tunaelewana? Ukienda bila maarifa ya kimungu unapigwa. Ukienda bila maarifa ya kimungu unapigwa. Mkubali Mungu binafsi mwenyewe na moyo wako, ili usije ukapigwa. Kuna watu wengine wanapigwa kwa sababu gani? Kwa sababu shetani hawezi kukubaliana na wewe kwenda kuvunja madhabahu ya kule nyumbani, kwenda kuvunja agano ambalo ameingia miaka na miaka. Inawezekana agano hilo ni la vizazi vitatu, inawezekana agano hilo ni la vizazi vinne, inawezekana vizazi vitano. Sasa unapokuja wewe kuliondoa, sikiliza, shetani anaweza akakupiga, akatafuta kila mbinu ya kuleta mateso kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umegundua kuna siri ya kumwabudu Mungu, kuna siri ya kuweka agano na Yesu. Sasa ukigundua hiyo siri, nataka nikuambie, mpokee Yesu kisawasawa. Usifanye kwa miujiza, usifanye kwa kuigiza. Hata unapokuja hapa tunaposema wale wote wanaotaka kuweka agano na Mungu aliye hai, fanya kwa kumaanisha, maana usipofanya kwa kumaanisha, baadaye watakuja kukutandika, kwa sababu wanasema unaharibu kazi zetu, na kumbe hauko serious. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanafunga siku tatu, watu wanafunga wiki, watu wanafunga mwezi. Na hapa tunapoelekea ni mwezi wa Kwaresma, si ndio? Inawezekana hata siku moja usifunge. Kwa nini? Una sababu. Kuimarisha agano na Mungu. Kuna watu wanafunga siku tatu, siku nne, siku tano, wiki, mwezi. Kwa nini? Kwa sababu wanaimarisha agano lao na nani? Kwa sababu wanajua kwa nguvu zake mwenyewe hataweza. Sasa we ufungi, huombi, huendi kanisani, Jumapili yenyewe unakuja baada ya matangazo. Sasa utalindwaje? Yesu unamtaka na huku maagano unayataka. Yesu unamtaka na huku na uzinzi na udhaka. Sikiliza, huku Yesu unamtaka na huku na pombe kidogo. Utaponaje? Achana na hizo alama na vitu ambavyo shetani amekutengenezea. Ndio maana watu wengi ambao wamekwisha tawaliwa na miungu, maisha yao huwa yanabadilika kabisa. Dakika sifuri maisha yanabadilika. Kama alikuwa si mlevi, anakunywa kuliko kawaida. Anaweza akanywa hata kreti. Uongo? Kwa sababu ni vitu vya shetani, ni anasa za shetani. Kama ni mwanamke amevaliwa na roho ya shetani ya mauti, atalala na wanaume hata 10 wala ajali. Mbongo, ni ukweli ama ni uongo? Bwana Yesu atusaidie. Hajali kwa sababu aina ya agano alilovaa, alilonalo, shetani anampa kazi. Mwambie mwenzako ivunje. Mwambie mwenzako ivunje. Sikiliza, ivunje vunje kwanza ndipo usimamishe ya Mungu aliye hai. Sikiliza, hata ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6, Gideoni wakati anavunja madhabahu ya baba yake, kabla ya hapo alishatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai. Alipotengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu akamwambia sasa nenda kavunje vunje madhabahu ya baba yako, nenda kavunje vunje madhabahu ya baba yako, alafu nitolee sadaka. Unitolee nini? Tolee sadaka. Sasa watu wanataka watengeneze madhabahu juu ya madhabahu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu anataka madhabahu na vitu vyake viteketezwe. Madhabahu na vitu vyake vifanye nini? Alafu vikishateketezwa, agano la Mungu linaimarika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna chochote kitakachopata kibali cha kuja kumuingilia huyo mtu, kwa sababu agano la Mungu linaleta ulinzi. Haleluya. Vunja, ondoa. Kama unajua iko mahali katoe. Kama unayo hapo salimisha. Kwani nini bwana? Mwambie mwenzako kwani nini? Toa. Kama kutirile utafo, toa kabidhi kwa watumishi, hata kwa siri, kwa sababu la sivyo agano la Mungu haliwezi kufanya kazi ndani yako, kwa sababu una alama unazo. Ningekuwa nazungumza na vijana ningewaambia kuna mabangili yamekuja sasa hivi, unavaa tu. Bangili zinakuja unavaa. Kuna nguo zimekuja, sio kila nguo ni ya kuvaa. Wewe nguo inaitwa crazy. Sio kwamba naisema. Na wewe unavaa ya nini? Hujui agano aliloingia huyo mtu mpaka akaja kukuvalisha. Hujui na umevaa. Mungu atusaidie. Je, wewe upo tayari kwenda kuzitoa na kuzivunja vunja na kumtengenezea Mungu madhabahu katika nyumba yako? Nyumba za kupanga nyingi hazipendi ibada, hasa ile ya jumuiya. Utasikia usije, usije. Kwa sababu gani? Kwa sababu usije ukaharibu miungu yao. Nimekutana na hizo kesi nyingi. Mtu amepanga, anaambiwa hapa ibada hairuhusiwi. Na siku moja mfanyakazi mmoja akawa amepata kazi mahali fulani, akahamia, ni Mkristo, akahamia kwenye nyumba ya kupanga. Alafu siku hiyo akawa amesikia kuna, akawa ameenda ibadani, akaambiwa kuna ndugu hawa katika Kristo wako mahali hapa wanajumuiya. Akasema na mimi nifanye nini? Nipate huduma ya nini? Ya jumuiya. Sikiliza, siku wamekuja kwenye ile ibada, wamekuja pale nyumbani kwa ajili ya ibada, asubuhi wanaimba Bwana u sehemu yangu. Wale wengine wote waliotoka, waliokuwa wamepanga na wao vyumba, wakajua amefiwa. Sema amefiwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nyumba Haijawahi kusikika chochote kinachoimbwa. Kwa hiyo wakajua hawa ni wapendwa, wamekuja kutoa faraja. Kabla hajaondoka atakuwa amefanya nini? Beltishaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yao Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwa la Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Sema vyombo vya madhabahu. Sema vyombo vya madhabahu. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Sema masuria. Sema wake. Alafu anasemaje? Anasema wakanywa divai wakaisifu miungu ya dhahabu. Sema miungu ya dhahabu. Sema moja. Na ya fedha sema mbili. Na ya shaba sema tatu. Na ya chuma sema nne. Na ya miti sema tano. Na ya mawe sema sita. Miungu mingapi? Miungu mingapi? Wakaisifu miungu ya dhahabu na miungu ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Sikiliza, nataka nikuambie, kwenye zile alama anazozitumia shetani, kwenye vile vitu anavyovitumia shetani, kuna mawe, kuna alama ya chuma, kuna dhahabu. Sio kila pesa ya kupokea, ndio nilikuwa nimesema mwanzo. Kwa sababu inawezekana hiyo fedha, hiyo dhahabu ulionayo, hiyo chuma ulionayo, hayo mawe ulionayo ni madhabahu za miungu ya shetani. Tunaelewana? Sio kila alama ni ya kubeba. Sikiliza, hapa wanasema wakaisifu. Yaani sikiliza, hii hapa wanapokunywa, kwanza wanakunywa divai wakiwa wanatumia vyombo vya nini? Sema vya madhabahu vilivyowekwa wakfu. Wananywea navyo divai huku wakiisifu miungu yao ya mawe, ya chuma, ya dhahabu. Ndio maana siku hizi utasikia pata pesa zisizokuwa na nini? Na kafara. Sijui pata dhahabu. Yaani kuna pesa zinakujia, zinakutaka wewe uzichukue. Sio pesa za kawaida. Kwa sababu hivyo hizo ni ishara, ni alama za shetani anazozitumia. Ni vitu vya shetani anavyovitumia. Ukisha kuwa navyo anapata uhalali wa kuingia hapo kwako. Hiyo ndio password. Sema password. Kwa hiyo kuna miungu ya mawe, kuna miungu ya dhahabu, kuna miungu ya fedha. Alama hizi anazitumia shetani kusimamisha agano lake mahali popote. Ndio maana shetani anaweza kukupa dhahabu, ndio maana shetani anaweza kukupa chuma, anaweza kukupa shaba, anaweza kukupa fedha. Ndio maana shetani alimwambia Yesu, ukisoma kitabu kile cha Luka mlango ule wa 4, anasema shetani akamwambia Yesu, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu nisujudie. Sema nisujudie. Mali yote hii unayoiona itakuwa ya kwa, sema ya kwako. Kwa hiyo miungu ya fedha, miungu ya mawe, ukitaka kwenda migodini nakupa dhahabu, nakupa shaba, nakupa chuma, ukitaka mawe nakupa, ukitaka miti nakupa. Huyo ni nani anasema? Shetani. Kwa hiyo akishakupa ana uhalali wa kukumiliki, kwa sababu vile vitu vinasimamia agano na patano. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumalizie. Ndio maana utasikia kuna chuma ulete, kuna fedha, lakini yenye agano la miungu. Kuna watu ambao hata pesa, akishika pesa hivi milioni 10 zinaisha kama upepo. Akishika milioni 10 hivi zinaisha chap. Kwa sababu gani? Kwa sababu miungu inazitaka. Ni mali yake. Mungu alikasirika. Ukisoma kitabu hicho cha Danieli, Alikasirika waliponywa vile vikombe vya madhabahu na vyombo vya madhabahu. Waliponywa wakaisifu miungu. Mungu akakasirika, akashuka, akaandika ukutani mene mene tekeli na nini na Peres. Maana yake ufalme wako umepimwa na umefitinika. Mungu amekasirika, amechukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu vyombo vyake vya madhabahu vimechanganywa na miungu. Sikiliza, vyombo havina utakatifu kuliko wewe ambaye Mungu amekuchagua. Wewe ni mtakatifu, mkubali yeye. Ngoja niwaulize, mnaona hichi kitambaa hapa au hiki hapa? Mnaona hichi kitambaa, si ndio? Ukikikuta ba kimetandikwa pale kwenye meza, utakunywa kama umeenda kunywa, utakunywa hata kama unywi. Sema kwa nini? Kwa nini? Sio mahali pake, si ndio? Nikuulize wewe ambaye umembeba Kristo ndani yako, hichi kitambaa na wewe, nani amembeba Kristo? Sasa wewe na kitambaa, nani alitakiwa asiwepo ba? Haleluya, haleluya. Sasa wengi tunasahau kwamba na sisi tukiibeba ile alama ya mwanakondoo, ndio maana wakati wa ubatizo tunatiliwa alama ya msalaba hapa na alama ya msalaba wapi? Hapa kwenye paji na hapa kifuani. Kwa hiyo sisi tunatembea ni misalaba. Sema misalaba. Ushilonyero. Unaona nilivyokaa hivi ni nini? Ndio maana mikono haiko hapa. Ni msalaba unaotembea. Ndio maana mikono haiko. Maana ingekuwa hapa ningekuwa jumlisha. Lakini iko hapa. Ni msalaba unaofanya nini? Sasa wewe na kitambaa, ni nani ambaye alipaswa asiwe kwenye sehemu hiyo? Ni wewe. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu akachukia, akakasirika kwa sababu wametumia vyombo vya madhabahu. Sikiliza, vyombo vya madhabahu. Sikiliza, na wewe unapotumiwa tofauti na Mungu anavyotaka, shetani akikuingiza kwenye mtego wake, Mungu anakutoa kwenye tanuru la simba namna hii pap. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua huyu aliyetundikwa kwenye tundu la simba nina agano naye. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema watakujia kwa njia moja, oh, lakini wataondoka mbele yako kwa njia saba. Oh, watakujia kwa njia moja, lakini Mungu atawaondoa mbele yako kwa njia saba. Kwa sababu gani? Kwa sababu analinda agano. Kwa sababu analinda agano na wewe. Sasa wengi hatujui. Oh, mtumishi, kwa kweli, oh, mimi kweli niliingia tu, nilikuwa na hofu, nikaamua niende, alinipa tu dawa kidogo nikaogea. Nikachimbia na mahali. Kwa hiyo ni kuonyesha watu waliochimbia, alafu tunamaliza. Yoshua mlango wa 7. Tunamalizia hapo kwa Yoshua mlango ule wa 7 mstari wa 10 na 15. Yoshua mlango ule wa 7. Andarawasaka. Mstari ule wa 10 na 15, Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza. Sema agano langu. Naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba na wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Vitu vyao wenyewe. Sikiliza. 21 anasemaje? Sitaendelea hapo juu kwa sababu ya muda. Anasema nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli. Sema joho nzuri. Na shekeli 200, hizo ni fedha za fedha, na kabari ya dhahabu, ile ile miungu ambayo nimeisoma kule kwa Danieli. Anasema uzani wake shekeli 50. Basi nalivitamani nikavitwaa. Sema nikavitamani nikavitwaa. Tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema. Sema katikati ya hema yangu. Na ile fedha chini yake. Huyu mtu anachozungumza ni nini? Kwamba vile vitu alivyovitwaa ambavyo si vilivyowekwa wakfu kwa Mungu, amevichukua kaenda kuvificha kwenye ardhi yake. Na si ndio tabia ya wale ambao wametoka kule?
Kwa babu. Wakifika wanachimbia kwenye nini? Mchanga kwenye nyumba. Nenda kaeka kwenye kona, nenda kaeka katikati ya nyumba. Sikiza, yeye anasema aliweka katikati. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya ile ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Haleluya. Walivileta kwa sababu gani? Ili Mungu aingilie kati, warejeshe agano lao na Mungu, alafu agano la Mungu lisimame, vile vya shetani vichomwe. Sikiliza, kama unavyo nenda kafukue, kama uwezi tuambie twende. Kwani nini? Hakuna haja ya kupeleka kushoto na kulia. Kama unavyo, ukitaka Mungu aingilie kati, katoe. Na kama ninavyo, nikitaka agano la Mungu lisimame, nikafanya nini? Nikavitoe. Kwa sababu vile vitu vinaweka zuio. Wakati Mungu anataka kibali kwako, vile vitu vinasimama, vinaweka uhalali wa shetani kuingia. Na shetani ni mshtaki wetu anayetushtaki kwa uhalali. Haji mahali bila uhalali. Lazima ahakikishe kwamba kuna kitu tu kitakachomsababisha aingie hapo. Mungu atusaidie.